Wakenya tunastahili kujiuliza ni kwa nini tunateseka. Tunaumia sana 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 kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. I'm a Kalenjin. I come from one word with president. But watu wanaumia sana. Alafu leo nyinyi mnakaa hapo Wakenya, mnasikiza Atwoli. Atwoli mwenyewe ameshirikiana na huyu Kasongo William Samoei Ruto kuibia wazazi pesa, ati wanajenga house. Nyumba yenyewe inauzwa karibu 3 million. Mzazi wako analipwa mshahara ya 30,000, anakatwa karibu 4,000 ndio ifacilitate hiyo nyumba. Kura ni yenyu, na venye mnateseka hivi, unateseka ukiwa na kura yako kwa mfuko. Hakuna mtu wako na kura yako ati Kasongo Ruto amekushikia, ni wewe uko na kura kwa mfuko. So is upon you Kenyans, muamke, tujiunge wote, tutoe William Samoei Ruto. Let us look for a leader. Tutafute kiongozi ambayo aahidi sana, atoi a lot of promises, hata akitoa mbili at least anaifanya. Sasa mi naangalia William ameenda China, ameomba loan. Akiwa China, unajua yeye mwenyewe akiomba kura alisema hatuwezi omba China tena, Kenya hatuwezi ishi tukiomba loan. Ameenda kuomba China, venye amesikia Wakenya wameanza kusema alisema ya kwamba hawezi omba loan, amerudi na kutudanganya ati ni investors. Mimi nataka niwaulize, na sana sana Wakalenjin na mkeni, wacheni ujinga. I'm a Kalenjin and I'm addressing you because I love my community. Si eti mimi nachukia Ruto. Mimi nataka niwaulize, anasema ya kwamba analeta kampuni ya aloe vera huko Baringo. Baringo yenyewe ni ukame, watu wanakufa wakitafuta maji. 51 billion ati wana invest kwa aloe vera company na watu hawana maji Baringo. Ng'ombe zinakufa, kondoo zinakufa, wananchi wenyewe wanakufa, alafu nyinyi mnapiga makofi. Anatuambia 3 point something billion ati investor ana invest kwa kuku, ye mwenyewe ndiye anafanya biashara ya kuku, ati PP private sijui partnership nini. Hiyo yote ni ukora. Yeye mwenyewe ndio huyo private investor, ameangalia opportunity iko Kenya na Wakenya wamelala, so he's trying to utilize that opportunity. Na sisi tuko hapa tunapiga makofi ati 10 bila break. Ndugu zangu wa ODM, tafadhali, naona nyinyi ndio mmefuata hii cult ya kusema 10 bila break. Hii serikali watu ambao waliweka wenyewe ndio wanalia, lakini sasa nyinyi juu mmekuja kutupiwa wimbi kidogo, mnaanza kututapikia hapa na kutuambia 10 bila break. Sisi tulivote William Ruto tukijua ni leader, tukijua anakuja kudeal na cartel ambayo alikuwa ameuza notion kwamba cartels ndio wamehijack hii nchi, hii nchi haiwezi progress because of those people. But ukiangalia saizi hata vitu zinaingia Kenya, vitu mbaya mbaya zinaingia Kenya, courtesy of these people wenye wamemzunguka, akina Sudi, akina Faruk na wengine. Mimi nimeangalia, unajua mimi I'm very sad because ukiangalia pale Barikoi, 5 Kalenjins were killed, 5 Kenyans Kalenjins were killed. Na ni politician walikuwa wana try to grab shamba. Surely. Alafu leader of majority huyu Aaron Cheruiyot anakuja hapo anajifanya ati anamon na watu. Ati haiwezi happen tena, ni kipindi tunapigiwa ati sasa wanasomea IG. Na hao maaskari wakienda pale, IG mwenyewe anastahili kwamba anajua ama wadogo wake walijua. Wanatuma maaskari waende wa protect kitu fulani mahali fulani. Kwa nini tunaendelea hivyo jameni? Hii nchi ni nchi ambayo watu wanauawa. Jana mmeangalia MP kutoka huku hivi. Unajua mimi ule ni mzazi wa mtu and I feel him. Mimi siwezi sema ati wacha akufe juu ni MP. No, it's very sad, na hiyo ni kitu ambayo haistahili kwa nchi ambayo iko na rais ambayo anaongoza alichaguliwa na wananchi. Ati MP anakuwa assassinated under his watch. Hakuna hata ukiangalia uchunguzi, mimi nawaambia nyinyi watu kutoka huko, watu wa Kasipul, poleni, lakini hamwezi pata haki. I assure you guys, hamwezi pata haki. Ama mkipata mkuje sasa mtuambie mmepata haki, kwa sababu Gen Z waliuawa vijana more than 50. Mpaka leo hakuna askari ambaye amefungwa, hakuna mtu ambaye amefungwa alihusika kwa mauaji. Na hizo ni those are lives zenye zilipotea ya vijana wadogo. So huyo MP familia yake mimi naweza waambia pole sana, because I know ako na Gen Z kama sisi.
So tusifurahie tu kwamba amekufa. We should also sympathize with that family. Na mi sitaki kusema tuambie rais atusaidie tupate haki, kwa sababu huyu Rais William Samoei usitarajie haki yote kwake. Don't expect anything. Hizi promises mnatuambia ati SGR inaenda kukuwa extended from sijui where to where. Akikampeni alisema wale watu ambao walileta SGR mpaka Naivasha walikuwa na interest, si ndio? Si alituambia watu walikuwa na interest. Sasa hii yenye inasonga mpaka huko chini, nani ako na interest naye? Wakenya, huo jamaa atakuja kushika microphone na atawadanganya. He will confuse you guys. Atakuja na handout, watapea watu hapo ma MCA, ma MP, watazunguka na pesa zenyu yenye mmeibiwa saizi. Mimi hata ningependelea hiyo holiday itolewe, maana wengi wetu hapa tunatafuta pesa ya kukula hiyo siku. Sasa kama leo watu wengi mimi najua tunalala njaa. I'm very sure watu wengi tunalala njaa. Tunangoja kesho. Maana tunajua hatuwezi kufa. We are going to tunalala njaa leo, ndio kesho tena tuanze kutafuta. Lakini tunatafuta pesa ambaye these people ambao wamezunguka rais, hizi pesa zote wanaziweka kwa mfuko, sijui hata wanapeleka wapi. Because hata Eldoret yenyewe haidevelop. Ingekuwa this Kalenjin basi wanaiba hii pesa wakidevelop huko nyumbani, hata hatungekuwa tunalia kwa sababu tungepata kazi ya mjengo. Hao watu wajengi hata choo, hawajengi anything. Ni siasa tu na PR tu, kuzunguka tu huku hivi. Mimi nimeangalia wanasiasa huko, eti hao sasa ndio wanaleta mabarua ya TSC. Between TSC na politician, nani anastahili kuajiri walimu? Eti wanaenda kudanganya wananchi, ndio wananchi waseme huyu ako na connection. Ati sasa saa hizi huko wananchi wanataka kupigia mtu mwenye ako na connection na William kura. My friends, those people will suffer. Hao watu wasikii, na mimi naomba sana, kwa sababu sisi tumeamuka wenyewe, lakini ndugu zetu Wajaluo, haki tafadhali, hiyo njia mnaelekea ni mbaya, hiyo njia ni mbaya. Let us do away with these old politicians. Hao wazee, mi naomba sana, hao baba zetu mtusaidie kweli, tunawapenda nyinyi wazazi wetu, mtusaidie kutoa hawa rika zenyu kwa uongozi. Sisi tuko tayari, we are ready to die for this country to change. President William Samoei Ruto hawezi jificha nyuma yetu na interest zake, anapigana na Amerika. Yaani yeye amekosana na kila mtu hapa Nairobi, hapa Kenya amekosana na sisi majirani, huko anachukua mashamba, amekosana na watu. Ukienda huku, ukitoka nje ya Kenya amekosana na wazungu. Ndio hii anakimbia huku China, anaenda kujaribu kubembeleza wa China wamsaidie. My friend, huyo jamaa hana mahali anatoroka. Hakuna, tutafute tu leader, hata kama ni nani mnamuona. Anybody tu mwenye anakaa tu kuwa na leadership. Ule mtu ana resonate na wananchi anaweza wasaidia. Anybody tu mwenye anaweza wasaidia wananchi mchague, lakini si huyu ndugu yetu William Samoei Ruto. Anatumaliza hata sisi wenyewe. Sisi tumenawa na tumeinua mikono juu. Kama nyinyi bado mnataka kuteseka, unajua sisi tunalima, tunapanda, hatulali njaa sisi wengine huku. Sisi tutaitisha mahindi gunia mbili kuja Nairobi tushage, tukule, tuitishe maziwa, tukule nini. Sisi chakula tuko nayo, na ndio maana unaonanga sisi hatupigi kelele sana. We have food. But sasa wewe mtu ambaye unatoka mahali ambayo unajua area yako hata chakula ni shida, lazima utafute pesa ndio ununue chakula. Kwa nini upigie William Samoei Ruto kura? So Kenyans, think twice, mfikirie na mfikirie sana. Kama saizi unafurahia, pigia William Samoei kura. Lakini kama saizi unaumia kwa biashara yako, mwanafunzi wako haendi shule, mtoto wako haendi shule, juu hauna pesa, 2027 uko na kura yako. Ambia ndugu yako, dada yako achukue kura, ajenda ikuwe moja tu. Rais William Samoei Ruto arudi nyumbani alime. Hatumtaki mabaya, arudi tu alime hizo shamba amechukua alime, tupate kiongozi mwenye ataongoza na atapeleka taifa mbele. Some of us, we are visionary leaders, tunapenda visionary leaders. Hii Kenya tunataka mahali ambapo tutakuwa na mabarabara mazuri, yani industry. Actually president kitu yenye angeenda China alete, mimi ningetarajia pale hivyo Kakamega kuna industry moja inajengwa ama revive Pan Paper, Mumias ikuwe in work, si lazima ajenge ingine mpya. Let those industries zifanye kazi. Hii mambo zingine ya mabarabara, hii SGR, hii ni wadozi wake anaenda kuwapea tenda. Na I'm very sure people of Mlima pia nyinyi mnajifanya mmekasirikia Ruto, Lakini akirudi hapo na pesa, mtarudi tena hapo 10 bila break. So kama mmetoka, mtoke kabisa, mshikane na Wakenya wengine, tupeleke William Samoei Ruto nyumbani. Asanteni sana.